Kutoka Washington DC, makao makuu ya Sauti ya Amerika. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari. Karibu, mimi ni Kenneth Bwire na tuanze na yaliyomo. Rais wa Marekani Joe Biden asema Russia inapanga kutumia silaha za kemikali na nyuklia dhidi ya Ukraine. Mwaka uliopita wamerejea lea shuleni na kuamuriwa tena kurudi nyumbani. Na tuanze na habari za hapa Marekani ambapo Ketanji Brown Jackson ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama ya juu nchini Marekani ametetea rekodi yake kama jaji na kutupilia mbali madai ya Republican kwamba alikuwa na msimamo wa wastani dhidi ya uhalifu. Ketanji amesema kwamba anatekeleza kazi yake bila kuingiliwa endapo ataidhinisha kuwa mwanamke wa kwanza mweusi kuwa jaji katika mahakama kuu. Zaidi
Tried in every respect to follow my methodology, people's impartial
Nimejaribu kufuata mtindo wangu katika kutekeleza kazi zangu bila kuingiliwa na mtu yoyote na kuelewa kipimo cha majukumu yangu kisheria na kufikia maamuzi bila uoga au mapendeleo.
to understand the limits of my own judicial authority, and thereby reach decisions without fear or
Rekodi yangu inadhihirisha kwamba sifanyi maamuzi kwa kesi yoyote kulingana na jinsi watu wanavyofikiria kesi hiyo itakavyokuwa.
my record demonstrates that I am not proceeding from any sort of
Nafanya kazi namna majaji wanavyofanya bila kuingiliwa.
preconceived notion about how a case out.
zaidi ya saa 13 wa Republican walimuuliza Jackson maswali magumu kuhusu msimamo wake kuhusiana na haki, maamuzi aliyofanya kuhusiana na kesi za ngono kwa watoto wakati akiwa jaji kwa muda wa miaka 9, pamoja na msimamo wake kuhusu washukiwa ugaidi katika gereza la Guantanamo Bay. Mawazo yake kuhusu rangi na dini nayo yalihojiwa. Hii leo kamati hiyo ya bunge ya wanachama 22 itasikiliza mawazo ya wataalamu wa sheria kumhusu Jackson kabla ya kupiga kura na baadaye maamuzi yao kupeleka kwenye baraza la Senate. Tuangazie masuala ya Ukraine ambapo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameendelea na ombi lake kwa nchi za magharibi kutaka kuchukua hatua zaidi dhidi ya Russia kutokana na uvamizi wake wa kijeshi nchini Ukraine. Zelensky amelihutubia bunge la Japan na kusema kwamba Umoja wa Mataifa umeshindwa kumaliza vita vinavyoendelea nchini mwake na kwamba mabadiliko yanahitajika, akiongezea kwamba viongozi wanastahili kuweka shinikizo zaidi dhidi ya Russia.
Umoja wa Mataifa umejikuta katika hali ngumu ya kufanya maamuzi kwa sababu Russia ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la umoja huo. Zelensky amesema kwamba ni lazima hatua zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba kuna usalama kote duniani. Amesema kwamba mashirika ya kimataifa yaliyopo hayafanyi kazi ipasavyo kwa ajili ya usalama wa ulimwengu, na hivyo kuna haja ya kuwepo mikakati ya kuzuia nchi kuvamia nchi nyingine.
Жорстокої війни, яку розв'язала Російська Федерація. Ви одразу почали працювати для настання миру в Україні, а отже,
Akihutubia bunge la Ujerumani, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kwamba uvamizi wa rais wa Russia Vladimir Putin nchini Ukraine umekwama licha ya kuwepo mashambulizi ya kila siku yanayotekelezwa na wanajeshi wake, na kutaka Moscow kuacha vita mara moja. Amesema kwamba vikwazo vya nchi za magharibi vilivyowekwa Russia inafanya kazi na kwamba vitaathiri kwa kiasi kikubwa uchumi wa Russia.
Mit großer Tapferkeit und Durchhaltevermögen kämpfen die Bürgerinnen und Bürger der Ukraine für ihre Heimat.
Wananchi wa Ukraine wanapigana kwa ujasiri mkubwa bila ya kuchoka. Wanapigania taifa lao.
Putins Offensive steckt fest, trotz aller Zerstörung, die sie Tag für Tag anrichtet.
Mashambulizi ya Putin yamekwama licha ya uharibifu ambao anafanya kila siku.
Und wir, sowie unsere Freunde und Partner, halten zusammen.
Pamoja na marafiki wetu, tumeungana pamoja na wa Ukraine.
Kuhusu hatua za kidiplomasia, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov ameshutumu Marekani kwa kile amekitaja kama kuzuia mazungumzo kati ya Russia na Ukraine kwa ajili ya kumaliza vita hivyo ambavyo vinaingia wiki ya nne.
Переговоры начались, идут они тяжело.
Akihutubia wanafunzi mjini Moscow, Lavrov ameshutumu Ukraine kwa kubadilisha msimamo wake wakati wa mazungumzo.
Переговоры начались, идут они тяжело, потому что украинская сторона, хотя и вроде выразила понимание тех вещей, которые должны быть согласованы во время переговоров, постоянно меняет свою позицию, отказывается от своих же предложений, и трудно избавиться от впечатления, что их держит Запад.
Mazungumzo yanayoendelea na Ukraine ni magumu sana kwa upande wao, japo wanaelewa kwamba baadhi ya mambo yanastahili kufikiwa makubaliano wakati wa mazungumzo. Wamekuwa wakibadilisha msimamo kila mara na kutaka mapendekezo yao. Ni vigumu kufutia mbali hisia kwamba Marekani inawashika mkono.
Wakati huo huo, viongozi wa nchi za magharibi wanakutana Brussels kwa mkutano wa dharura hapo kesho wa NATO kujadili uvamizi wa Russia nchini Ukraine pamoja na msimamo wake mkali dhidi ya mataifa ya magharibi, ambapo wanachama wa NATO na washirika wao wa Ulaya wanaendelea kujiimarisha kiulinzi. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Hayo yakijiri, Rais wa Marekani Joe Biden ameondoka Washington saa chache zilizopita akielekea Ulaya wakati vita vya Ukraine vikiripotiwa kufikia hatua muhimu sana. Biden anatarajiwa kukutana na washirika muhimu wa Marekani mjini Brussels na Warsaw wiki hii wakati viongozi wanajaribu kuzuia vita vya Russia dhidi ya Ukraine kusambaa zaidi. Ziara ya Biden ya siku 4 ni mtihani kwa uwezo wake wa kumaliza mgogoro mbaya zaidi kutokea Ulaya tangu vita vya pili vya dunia vilivyomalizika mwaka 1945. Kuna wasiwasi kwamba huenda Russia ikatumia silaha za kemikali au nyuklia katika uvamizi wake nchini Ukraine unaoripotiwa kukwama kwa sasa kutokana na matatizo ya kiufundi na upinzani mkali kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine. Akiondoka White House, Biden amesema kwamba kuna tishio la uhakika kwamba Russia inaweza kutumia silaha hizo. Mamilioni ya watu wamekimbia Ukraine, wengi wao wakiingia nchini Poland. Mji mkuu wa jimbo la Idlib nchini Syria ni mojawapo ya maeneo pekee ambayo bado vita vinaendelea baada ya miaka 11 ya mzozo wa nchi hiyo. Familia katika mji huo zinazofuatilia uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine zinasema kwamba mbinu za Moscow zinafanana na zile zinazotumiwa nchini mwao na wanahofia wa Ukraine watakumbwa na hasara kubwa ya uharibifu kama walivyoshuhudia wao wenyewe. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Miaka 11 ya vita imeiacha Syria ikiwa imeharibika na isiyo na utulivu. Serikali ya Rais Bashar al-Assad inadhibiti sehemu kubwa ya nchi, lakini siyo maeneo yote. Hapa Idlib, jimbo lenye watu milioni 4 ambao nusu yao wamekoseshwa makazi, wenyeji bado wanapeperusha bendera ya mapinduzi Syria, ndoto ambayo ilianza wakati wa vuguvugu la Arab Spring mwaka 2011. Walionusurika wanasema ndoto hiyo haraka ilibadilika kuwa ndoto mbaya ambayo inaendelea hadi hii leo. Nahoda Hindawi ni mkazi wa Idlib.
يخاف ما
Hatuwezi kueleza kikamilifu au hata kuelewa ukweli wa mambo. Watoto waliamshwa usiku wa manane ili kutoroka, wakilia hata wakati wa baridi. Wanatetemeka kwa hofu pamoja na baridi, wanashikilia masikio yao wakati mabomu yanaanguka.
يرقدوا، يسكروا داناتهم ويرقدوا.
Wafanyakazi wa uokoaji wanasema wakati Russia ilipojiunga na vita vya nchi kavu mwaka 2015, mashambulizi yalizidi kuwa mabaya na miji yote ilizingirwa. Na wakati vita vya Ukraine vikiendelea, Wasiria wanasema wanahofia kwamba raia tayari wanakabiliwa na athari zile zile wakati silaha nzito zikipigwa katika maeneo ya makazi na sehemu nyingine za umma.
آثار القنابل العنقودية باقي أكثر، بضل أكثر، لأنه هاي القنابل مجرد إنه أنت تفكر إنه انفجرت، ممكن الطفل بعد سنة أو سنتين يلعب فيها على أساس إنه لعبة بتنفجر فيه، وهذا اللي عم نشوفه.
Madhara ya mabomu yamebaki kwa muda mrefu. Mwaka mmoja au miwili baada ya mashambulio, mtoto akiona mabaki ya mabomu ambayo hayakufyatuka anaweza kufikiri kuwa ni kitu cha kuchezea na ajali kutokea na kujilipua wenyewe. Haya yanatokea hivi sasa.
Russia ni moja ya nchi kadhaa zilizopeleka wanajeshi katika vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Syria na kusababisha nusu ya wakazi wa nchi hiyo kukimbia makazi yao na kuua watu nusu milioni. Moscow inasema ilijiunga na vita vya kupambana na ugaidi na kusaidia kurudisha uthabiti wa nchi kwa serikali. Abu Bahri anafuatilia mashambulizi yanayotokea na kuzionya familia za mji huo. Anasema wanaweza kufahamu kama shambulizi hilo limetokea serikali ya Syria au wanajeshi wa Russia kulingana na aina ya silaha pamoja na mahala shambulizi limetokea.
الطيران الروسي يعني عم بيستعمل
Ndege za Russia hubeba mabomu na makombora ambayo yanaweza kuharibu mitaa yote.
قنابل قوية وحديثة كثير، يعني من شأنه تدميرها بدمر الحي بالكامل.
Familia huko Idlib zinasema kuwa hawataweza kamwe kurudia maisha yao ya awali kutokana na athari za kisaikolojia zilizotokana na mashambulizi yaliyopelekea pia madhara ya kimwili. Baadhi ya watu waliokufa bado hawajazikwa.
الدمار، الأهالي تحت البيوت، تحت رديم.
Sasa hivi kuna mwanamke mmoja kutoka mtaa huo ambaye aliachwa chini ya vifusi baada ya nyumba yao kulipuliwa na bomu mwaka jana.
لهلا عندنا وحده طبت عليهم طيارة طاب، الا هلا ما طلعوها من تحت الرديم من عم نول.
Yeye anailaumu serikali ya Syria na washirika wake ikiwemo Russia kwa machungu pamoja na taabu wanayopitia, na pia anaishutumu dunia nzima kwa kusimama kando wakati hilo likitokea. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Wasichana nchini Afghanistan waliokuwa wameripoti shuleni kwa mara ya kwanza tangu mwezi Agosti mwaka uliopita wameamriwa kurudi shuleni saa chache baada ya kuingia madarasani. Kundi la Taliban liliamuru wasichana katika shule za upili nchini Afghanistan kuondoka shuleni muda mfupi walipoingia madarasani na kupelekea wasiwasi kuhusu msimamo mkali wa kundi hilo la Kiislamu. Msemaji wa Taliban Inamullah Samangani ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wanafunzi wasichana wameamuriwa kurudi nyumbani. Waandishi wa habari wa AFP walishuhudia wanafunzi hao wakiambiwa waondoke shule na kurudi nyumbani. Wasichana hao walionekana wakidondokwa machozi wakati wanapakia mizigo yao na kuondoka. Jamii ya kimataifa imesema kwamba elimu ni haki ya kila mtu na kufanya haki hiyo kuwa swala muhimu katika mazungumzo ya kutoa msaada na kutambua utawala wa Taliban. Hii ni Duniani Leo. BMJ Muriithi na kusomea mkusanyiko wa habari nyingine.
Mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa Zhang Jun ameliambia Baraza la Usalama la umoja huo kwamba suala la Palestina halistahili kutengwa wala kuwekwa pembeni kwa muda mrefu. Zhang alikuwa akihutubia baraza hilo kuhusu hali ilivyo katika Mashariki ya Kati ikiwemo Palestina. Amesema kwamba China ina wasiwasi kuhusu hali ya usalama inayoendelea kuzorota katika eneo la Palestina na kuelezea masikitiko kutokana na vifo vinavyotokea katika pande za Palestina na Israeli, hasa vifo vya watoto wa Palestina kutokana na vita. Ameeleza kwamba watoto wanastahili kulindwa wakati wa vita, akisisitiza kwamba sio tu suala la utu bali pia ni jukumu la kimataifa ambalo lazima litimizwe. Kiongozi wa kijeshi nchini Guinea, Kanali Mamady Doumbouya, amezindua kongamano la wiki 6 kwa ajili ya maridhiano ya taifa hilo kwa ajili ya kuponya vidonda vya historia licha ya vyama vya kisiasa kususia kongamano hilo. Doumbouya ambaye aliapishwa kuwa rais wa muda wa Guinea ameahidi kurejesha utawala wa kiraia, lakini amekataa shinikizo la kimataifa kutangaza tarehe ambayo uchaguzi huo utafanyika. Amezindua kongamano hilo ambalo amesema ni mojawapo ya juhudi za kuleta maridhiano na watu kusameheana katika nchi hiyo ambayo imekumbwa na migogoro ya muda mrefu. Kongamano hilo litaendelea hadi Aprili 29 na litafanyika mjini Conakry na sehemu zingine za nchi hiyo. Utawala wa kijeshi nchini Myanmar umekataa tangazo la Marekani lililotolewa Jumatatu kwamba wanajeshi wake walitekeleza uhalifu wa kivita dhidi ya Waislamu wa Rohingya wakati wa msako uliofanyika miaka 5 iliyopita. Maelfu ya Waislamu wa Rohingya walikimbia Myanmar ambayo ina idadi kubwa ya Wabuda kufuatia msako mkali wa kijeshi mwaka wa 2017 ambao sasa ni kesi ya mauaji ya watu ambayo iliwasilishwa katika mahakama ya Umoja wa Mataifa ICC. Warohingya wanaishi katika kambi za wakimbizi nchini Bangladesh na wamekataa kurudi Myanmar hadi pale serikali itakapowahakikishia usalama na haki zao. Na milio ya risasi imesikika hii leo karibu na uwanja mkuu wa ndege wa Mogadishu nchini Somalia, wakati maafisa wa usalama walipokabiliana na wanaume waliokuwa wamejihami kwa silaha waliokuwa wakijaribu kuingia katika sehemu hiyo yenye usalama wa juu zaidi. Kundi la Al-Shabaab limedai kuhusika na shambulizi hilo. Walioshuhudia wamesema kwamba milio ya risasi ilisikika kwa muda, huku televisheni ya Somalia SNTV ikiandika ujumbe wa Twitter kwamba maafisa wa usalama walikuwa wakikabiliana na magaidi katika mojawapo ya lango kuu la Halane. Halane ina ofisi za Umoja wa Mataifa, mashirika ya kutoa misaada, mabalozi kadhaa pamoja na ofisi za makao makuu ya kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Africa AMISOM. Mfanyakazi katika uwanja wa ndege amesema kwamba ameona mwili wa mwanajeshi mmoja na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Maafisa wamesema kwamba washambuliaji wawili wameuawa.
Okay. Nakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo. Matangazo haya yanapatikana kupitia washirika wetu Afrika Mashariki na Kati na mitandao ya kijamii ya VOA Swahili. Tukirejea sehemu ya pili, tutaelekea Poland mpakani na Ukraine kuangazia namna wakimbizi wanavyoingia nchini humo na kukimbia mapigano. Duniani Leo.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya Duniani Leo. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Asilimia 15 ya Wakenya wanategemea maji kutoka kwa vidimbwi, visima na mito kwa matumizi ya kila siku. Hata hivyo, matumizi ya maji hayo yanawaweka katika hali ya hatari kutokana na uchafu unaopatikana ndani ya mito inayotegemewa. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi.
Duncan Mushiri ni miongoni mwa Wakenya wanaotegemea vyanzo vya maji visivyo salama kama mto huu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Hatari ya kemikali kutoka kwa viwanda vilivyo karibu na matumizi mabaya ya mto yanazidisha madhila ya Duncan pamoja na wanakijiji ambao hawana uwezo wa kupata maji safi. Kwa miaka mingi Duncan amekuwa akitumia maji ya mto Malema licha ya hatari inayomkodolea macho. Duncan anasema hana budi kwani ndio maji yanayopatikana kijijini.
Hakuna mbinu ingine ya tunatumia kuhusu hii maji. Tukichota tu ukifika kwa nyumba wanatumia na kupika na kukunywa tu, hata na kikombe wanatumia tu kukunywa. Na pili hata kupikia tunatumia na kupikia, kuoshea vyombo, kuoshea manguo, everything ni hii maji.
Mto Malema ulio katika jimbo la Nyandarua hupeleka maji yake hadi ziwa Naivasha, japo maji yake yanazidi kupungua kila kukicha kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. La kusikitisha zaidi ni kwamba kemikali na taka zinazobebwa na maji ya mto huu huishia katika ziwa Naivasha, ziwa linalotegemewa pakubwa na wakazi wa bonde la Ufa.
Haiwezi tumiwa kwa kukunywa. Na mimi naambianga watu, kama unachota maji ya kukunywa hapa, at your own risk. Mimi napewa maji ya kukunywa na mkubwa yangu, nikuje nikunywe hapa. Juu hii maji venye unaiangalia, maji ni chafu. Mto imechafuka kwa hizo chemicals.
Takwimu kutoka shirika la World Wide Fund zinaeleza kuwa wakazi wa vijijini nchini Kenya hawapati maji safi na salama kwa matumizi, hali ambayo imechangia katika kuongezeka kwa visa vya ugonjwa wa kipindupindu.
Maji salama ni muhimu kwanza kabisa kwa afya, na pia ni muhimu kwa sababu maji mazuri, maji matamu yanaweza tumika kwa mambo ya kilimo pia. Maji masafi ya kunywa kwa mfano itatuepusha kwa mambo ya magonjwa ambaye yanaandamana na maji ambaye yasiyo safi. Pili, kuwa na maji yanayotosha na safi pia inaweza kutupatia kile tunaita food security.
Wakazi hao wamepata afueni baada ya kupokea vifaa vitakaowawezesha kupima maji na kubaini kama maji ni safi na salama. Vifaa hivyo vya thamani ya milioni 1.5 vinalenga kuwasaidia wakazi kuelewa namna ya kuzuia magonjwa yanayotokana na maji kwa kuepuka maji yasiyo salama.
Kama sisi kwanza, kama sisi kikundi ile tunahakikisha ni kufanya ni kutembea kwa mito tukipimaga maji na kuwahimiza wenye vijiji wasichafue mito, kama ni kutupa matakataka, makemikali, kama ni machupa za wakipiga mashamba dawa wasitupe hizo makemiko kwa shamba, watafute mahali pa kuzitupa, ndio hiyo maji wasichafue maji sana.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya maji duniani, maafisa wa mazingira na wa afya wanasema kuwa kuna haja ya haraka ya binadamu kuungana kuhifadhi maji na vyanzo vyake kwa manufaa ya siku zijazo.
Washikadau wengine kama private sector ambao wana invest wanaweza pia kuona kwamba matumizi ya maji yanatumika kwa uzuri, kwamba tunahitaji kuona kwamba wale wanatumia maji sasa wanapatia nafasi kwa wale wengine wanaokuja kwa miaka inayokuja,
Ili tuweze kupata maji endelevu ama kile tunaita sustainable development.
Hofu kubwa ni kuendelea kukauka kwa chemichemi za maji na kukauka kabisa kwa mito siku zijazo. Hofu hii imekuwa msukumo kwa kuendelea kupanda miti zaidi na kulinda vyanzo vya maji.
Wakazi wanaoishi karibu na mito mbalimbali hasa katika jimbo hili la Nyandarua wamekuwa wakinufaika kwa njia moja au nyingine. Hata hivyo, shughuli za kibinadamu zimeonekana kuchangia uchafuzi wa mazingira na hasa mto huu ambao unatumika na asilimia kubwa ya wakazi wa eneo hili, na hasara kubwa inayotokana na uchafuzi wa mazingira ni magonjwa mbalimbali ikiwemo kolera. Hata hivyo, mradi huu umeleta afueni kubwa kwa wakazi wa hapa na huenda sasa wakawa wanaelewa ni kiasi kigani maji imechafuka na mwisho wakaweza kufanya ni yapi yanatakikana ili kuhakikisha mazingira yako safi. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Nyandarua.
Asante Huba. Tuelekee mpakani mwa Poland na Ukraine ambako mwenzangu Mary Mgawa anaendelea kufuatilia madhila yanayokumba wakimbizi wanaokimbia machafuko yanayoendelea Ukraine baada ya uvamizi wa jeshi la Russia.
Tuko katika mpaka huu wa Medyka nchini Poland. Nyuma yangu kama unavyoona ndio eneo kubwa ambalo wakimbizi wanaingilia. Hapo ndipo kwenye boda, hapo ndipo kwenye mpaka mkuu, lakini mahali niliposimama hivi sasa ndio geti ambalo wanatoka wakitokea Ukraine kwa ajili ya kuingia Poland ili kuweza kupatiwa msaada na kuweza kuingia katika maisha mengine mapya. Kama unavyoona wanawake na watoto wakiwa wamechoka. Tunaelezewa kwamba inawachukua takriban masaa 3 ili kuweza kuvuka Ukraine kuingia Poland kwa ajili ya kupokelewa katika nchi hii ili kuweza kusaidiwa kupata ustaarabu mwingine wa kuingia katika maisha mengine mapya. Ni katika mpaka huu wa Medyka. Watu wamejitokeza kwa wingi, wako mahali hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Wanapofika hapa wanapokelewa na watu mbalimbali. Kuna jumuiya nyingi za kimataifa na nyingine za ndani hapa, lakini pia kuna juhudi binafsi. Watu wamesafiri kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Marekani katika eneo la Kentucky, wengine wanatuambia wametoka Chevy Chase Marekani, wengine wanatuambia wametoka Italy. Wote wanafika hapa kwa ajili ya kuwapokea, kuwapa matumaini mapya, kusema nao kidogo, lakini kuwapatia chakula, mavazi na vitu vingine vyovyote vile ambavyo wanaweza kuhitaji ambavyo ni vya msingi kwa ajili ya kuanza maisha mapya. Utaona baadhi yao wanapokuwa wameingia katika eneo hili hawana mizigo mingi, wengine labda ni pengine tu mabegi mawili na hawaongei lugha ya Kiingereza, lakini wale walioko hapa kwa ajili ya kutranslate ama kutafsiri wanatuambia kwamba wameacha mali zao, wameacha nyumba zao, wameacha vitu vyao. Ni hali kwa kweli ya wasiwasi na hali ya huzuni walionayo, lakini wanayo matumaini kwamba wanakwenda kuanza maisha mapya. Kutoka eneo hili, mimi ni Mary Mgawe, VOA Poland.
Wataalamu wa uchumi na biashara nchini Tanzania wanataka viongozi kutekeleza mabadiliko katika sekta ya elimu na biashara ili kuimarisha ujasiriamali nchini humo. Hii ni kutokana na ongezeko la kampuni changa kukosa kukua na kuanguka baada ya muda mfupi. Idi Uwesu anaripoti kamili.
Ripoti ya Benki ya Dunia kuhusu miji na majiji inaeleza kuwa miji katika Afrika kusini mwa jangwa la Sahara inakabiliwa na ongezeko la kasi la idadi ya watu. Hata hivyo, ukuaji wao wa uchumi haujashika kasi. Sababu moja inaweza kuwa uwekezaji mdogo wa mitaji. Ugumu wa kupata mitaji ni wimbo unaoimbwa na wajasiriamali wengi, mathalan hapa Tanzania.
Changamoto kubwa ni upatikanaji wa fedha. Mabenki na taasisi za kifedha haziko supportive sana kwenye processing, tofauti na tukiongelea nchi kama ya Vietnam ambacho hawa wenye viwanda wanapata support kubwa upande wa upatikanaji wa fedha na kwa bei nafuu, kwa riba nafuu.
Serikali pia isaidie au mabenki kutoa grants kwa vikundi hivi vya ujasiriamali ili waweze kuzalisha bidhaa hizi, kwa sababu watu wapo lakini wanashindwa katika kufuga.
Hoja kama hizi zimekuwa chachu na hamasa kwa mataifa mengi ya Africa kuweka mazingira wezeshi ya ukuaji wa kampuni changa na shughuli za ujasiriamali. Majiji kama Lagos huko Nigeria na Nairobi nchini Kenya ni miongoni mwa maeneo yenye rekodi nzuri na kuwa katika orodha ya miji yenye idadi kubwa ya kampuni zinazoanzishwa. Hata hivyo, Dar es Salaam haionekani kwenye orodha hizo.
Nimezungumza na Walter Nguma ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi.
Ni mifumo yetu ya urasimishaji wa makampuni ya kibiashara. Ukija kuangalia hii mifumo, wakati mwingi kumekuwa kukitolewa kasoro nyingi sana na wanasiasa, wasomi na watu wa taaluma mbalimbali. Wamekuwa wakisema kwamba ni kwa namna gani mifumo yetu sio rafiki kwa wawekezaji au kwa Watanzania wenyewe katika kuweza kuanzisha makampuni ya kibiashara.
Nguma anasema mapitio ya sera za elimu na biashara zitazame upya, lakini iende sambamba na kuandaa mazingira pamoja na kubadili mitazamo ya wanafunzi na Watanzania katika dhana ya ujasiriamali na biashara.
Mtoto tokea anakuwa kule shule ya msingi anakuwa na ile mentality ya kwamba ninaweza nikatengeneza mali zangu, nikatengeneza fedha zangu kupitia rasilimali za nchi na nikawa tajiri. Kwa hiyo vitu kama hivyo at least tuanze kubadilisha zile mindset za Watanzania, vijana wa Kitanzania kuweza kuona namna gani ya kuweza kuchangamkia fursa zilizopo.
Kwanza Africa as a continent,
Salum Awadh ni mtaalamu wa masuala ya biashara na uwekezaji. Anasema wakati huu Africa ikijiweka sawa kuanza utekelezaji wa makubaliano ya eneo huru la biashara na soko la pamoja, Tanzania haina budi kuandaa mazingira ya watu wake kufikia fursa hiyo kubwa.
Africa kama bara tunaingiza chakula zaidi ya dola bilioni 30 kila mwaka, ambao ni zaidi ya trilioni 60. Hiyo ni soko tayari la kuweza kupeleka chakula. Kwa Tanzania tuna hiyo advantage, zaidi ya 60% ya ardhi ya Tanzania inalimika, ni arable. Kwa maana nyingine kwamba tunaweza tukalima kiasi cha kutosha ambacho kitafulfill mahitaji ya ndani kama nchi na kuweza kuuza katika maeneo.
Inaelezwa kuwa kusaidia ujasiriamali ikiwemo uanzishwaji wa kampuni ndogo kunamaanisha kuunda sera zinazoboresha mazingira wezeshi kwa mamilioni ya watayarishaji wa nafasi za kazi kufanikiwa badala ya kutegemea idadi ndogo ya ajira za serikali au mashirika ya kibinafsi. Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni moja ya taasisi wezeshi kwa sekta hiyo. Vipi wananchi wanaweza kufikia mikopo kwa ajili ya mitaji katika taasisi hii ikiwa ni miongoni mwa changamoto kubwa inayozungumzwa?
Modo ya kwanza tunatoa mikopo kwa wakulima directly, tunaita direct lending, ambapo wakulima wanakuja kwetu wanapata mikopo. Lakini pili, kwa sababu tunajua nchi yetu kijiografia ni nchi kubwa ambayo si rahisi kuifikia kwa haraka ukilinganisha na malengo ya nchi yetu ambayo inataka wakulima wengi wafikie kwa haraka, tunatumia taasisi zingine za kifedha zikiwepo mabenki ya kibiashara ambayo yako nchi nzima, lakini pia tunatumia benki za kijamii.
Benki ya Dunia nayo inaeleza kuwa ili kukua kiuchumi kadri inavyokuwa kwa ukubwa, miji ya Africa lazima ifungue milango yake kwa ulimwengu. Wanahitaji utaalamu katika uzalishaji na utengenezaji wa bidhaa na huduma zinazoweza kuuzwa kikanda na kimataifa, pamoja na kuvutia uwekezaji wa kimataifa katika uzalishaji wa bidhaa zinazouzika, hatua itakayokuza makampuni na shughuli za ujasiriamali na kuwa endelevu. Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam, Tanzania.
Asante Uweso, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Asante mtazamaji kwa muda wako. Ungana nasi sasa kwenye matangazo yetu ya redio kupitia redio zetu wa shirika Afrika Mashariki na Kati na kote duniani VOASwahili.com. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.